Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine kwa ajili ya kukushauri, kukupa elimu pia na matibabu endapo una tatizo tutakalolizungumzia kwenye video hii. Lakini kabla ya kuendelea na mada ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala kama hizi kila tunapozitoa. Tatizo la uke kutoa hewa au tatizo la uke kujamba ndiyo mada tunayozungumzia leo. Je, tatizo la uke kutoa hewa au tatizo la uke kujamba chanzo chake ni nini na tiba yake ni nini? Moja ya vitu vikubwa vya kuzingatia kwa mwanamke ni pamoja na afya ya uzazi, ikihusisha viungo vya uzazi kama vile uke na kadhalika. Kujikinga na kudhibiti magonjwa mbalimbali kama vile magonjwa ya zinaa, saratani mbalimbali na kadhalika ni muhimu sana kwako. Na kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, moja ya saratani ambazo husumbua sana wanawake na kusababisha vifo ni pamoja na saratani ya mlango wa kizazi au cervical cancer, pamoja na saratani ya matiti au breast cancer. Lakini sisi tuende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Tunazungumzia tatizo la uke kujamba au tatizo la uke kutoa hewa. Nini tatizo la kujamba ukeni? Au nini tatizo la uke kutoa hewa? Uke kujamba au kutoa hewa ni hali ya kutokwa gesi au upepo wenye sauti kutoka kwenye uke wa mwanamke ambayo huweza kutokea wakati wa kufanya tendo la ndoa, mazoezi, wakati wa kutembea au hata wakati tu umekaa. Hali hii huweza kutokea. Gesi hiyo inayotoka huweza kutoka kwa sauti au bila sauti na huwa haina harufu yoyote. Tatizo la uke kujamba au kutoa hewa ni tatizo ambalo huwapata wanawake wengi sana kwa hivi sasa, hasa baada ya kujifungua. Uke kujamba kitaalam tunaita vaginal flatulence au vaginal wind. Hali hii huwakumba wanawake 70 kati ya wanawake 100 katika kipindi chote cha maisha yao. Uke kujamba ni hali ya kawaida, huweza kuwa na sauti ila huwa haina harufu yoyote. Japokuwa kwa baadhi ya kina dada hupata aibu, kujisikia vibaya wanapopata changamoto hii, haswa wakati wa tendo la ndoa au mbele ya kadamnasi endapo hali hii itatokea. Je, unasumbuliwa na tatizo hili? Au je, unashangaa ni nini kimetokea? Unashangaa uke unatoa hewa au uke unajamba, unasikia sauti ukeni? Chanzo cha tatizo la uke kujamba ni nini? Katika video hii tumechambua zaidi kuhusu tatizo la uke kujamba, chanzo chake pamoja na tiba yake. Baadhi ya tafiti mbalimbali kufanyika, imeonekana baadhi ya sababu mbalimbali huchangia wanawake kupata tatizo la uke kujamba, hasa wakati wa kufanya mapenzi. Na sababu hizo ni kama vile kulegea kwa misuli ya uke, hivyo kupelekea uke kuwa wazi mara nyingi na kuruhusu hewa kuingia na kujaa ukeni, na hivyo kusababisha tatizo la uke kujamba au uke kutoa hewa. Kuosha uke kwa maji ya moto mara kwa mara pia huchangia hali ya uke kujamba, kwani huchangia misuli ya uke kulegea na kusababisha uke kuwa wazi na kusababisha hewa kujaa ukeni, hivyo kupelekea tatizo la uke kujamba. Lakini pia kulala hovyo hovyo au kulala hivyo hivyo mara tu baada ya kufanya mapenzi bila kujisafisha ukeni. Hali hii huweza kuathiri joto la ndani ya uke na kupelekea shida mbalimbali kama hii ya uke kujamba. Hivyo unashauriwa baada ya tendo la ndoa hakikisha unajisafisha kabla ya kulala. Pia wanawake wengi hupatwa na shida hii ya uke kutoa sauti au uke kujamba baada ya kujifungua. Pia kufanya tendo la ndoa au ngono, haswa mwanamke anapokuwa katika mkao wa mbwa au tunasema doggy style. Mkao huu uke wa mwanamke hufunguka zaidi na kufanya hewa kuingia wakati wa ume unaingia kwenye uke wa mwanamke. Lakini pia kuna kufanya mazoezi magumu au mazoezi ya kutumia nguvu sana. Kuna pia kukaa vibaya au mikao fulani, mfano wakati wa kufanya mazoezi ya yoga, mwanamke anaweza kukaa mkao ambao unaweza kuongeza pressure Hasi kwenye uke na mwanamke kusababisha hewa au pepo kuingia kwenye uke, na baadaye hewa hiyo hutoka haraka na kwa sauti baada ya mwanamke kuinuka na kubadilisha mkao. Udhaifu wa misuli inayounda sakafu ya nyonga, pelvic floor dysfunction. Pia hali hii huweza kuchangia au kusababisha tatizo la kujamba au la uke kutoa hewa. Ukomo wa hedhi kwa baadhi ya wanawake wenye umri wa miaka zaidi ya 45 au 50 kutokana na upungufu wa homoni au vichocheo vya estrogen na kufanya kuta za uke kuwa dhaifu sana, kuweza pia kupelekea hali ya uke kuanza kutoa hewa au kujamba. Lakini pia kuna tatizo la fistula huweza kusababisha uke kujamba, ila ni mara chache sana kusababisha hali hii. Kuna vihatarishi vinavyopelekea au vinavyoongeza hatari ya mwanamke kujamba ukeni. Mojawapo ya mambo yanayohatarisha uke wa mwanamke kujamba ni kama vile kubeba ujauzito ambapo mtoto huwa mkubwa, big baby, au kujifungua kwa njia ya kawaida. Mwanamke kuwa mwembamba sana, mwanamke kuwa na tatizo la utapiamlo, kuwa na mkao mbaya ambao unaongeza pressure hasi ukeni, kufanya gesi na upepo kujaa ukeni. Kuna maambukizi ya vijidudu kwenye uke, lakini pia kuna upasuaji unaohusisha misuli inayounda sakafu ya nyonga au kutolewa kwa viungo kwenye nyonga, mfano kutolewa kwa mji wa uzazi na kadhalika. Hivi vyote huweza kuongeza hatari ya mwanamke kuwa na tatizo la uke kujamba au uke kutoa hewa. Matibabu ya tatizo la uke kujamba au uke kutoa hewa. Dawa ya kuzuia au kutibu tatizo la uke kujamba. Matibabu haya hutegemea na chanzo husika kama tulivyosema hapo awali. Kwa hiyo matibabu yatabase kwenye sababu, chanzo cha tatizo husika. Lakini endapo una tatizo hili, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana kupitia namba ambazo zinapita kwenye skrini yako ili upate msaada. Asante kwa ajili ya kutazama video hii. Tunaendelea kukukaribisha.